الحمد لله رب العالمين الذي خلق السماوات والأرض جعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها أتباع رسول الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، فاتقوا الله واعلم أن الله سبحانه وتعالى وعد للمتقين أجرا عظيما مغفرة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يلحقنا بالصالحين ويجعلنا مع الصديقين والشهداء والنبيين وحسن أولئك هم رفيقا، اللهم آمين. ثم أحذر نفسي وإياكم بالمحدثات في الدين، واعلموا أن كل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله سبحانه وتعالى المقلب القلوب والأبصار ويثبت قلوبنا على دينه وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم آمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema na amani za Mwenyezi Mungu tumwendee kipenzi chetu, mtume wetu, mwombezi wetu siku ya Kiyama Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tukimwomba Mwenyezi Mungu amlipe malipo ambayo hakulipwa mtu yoyote wala mtume yoyote kutoka kwa watu wake, na muweze kumpa daraja ambayo hakipewa kiumbe chochote ya siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuunganishe tuwe miongoni mwa watu wake na tusitengwe kutoka katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma amin. Nikisema tena, karibu tena ndugu yangu Muislamu, kwa kukumbushia, tuko katika kumbushana katika alwala walbara, ambapo tulianza kutizama shurutu la ilaha illa Allah, yani masharti ya la ilaha illa Allah. Ukishasema la ilaha illa Allah, sio kwamba haina masharti na masharti yake, na masharti hayo ukiyavunja, basi utajikuta umejiondoa katika watu ambao watapata faida na kunufaika kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kwa kukumbushia tena, ma huwa shart, ashart, shart ni kitu gani? Au sharti ni kitu gani? Kwa Kiswahili kama ukisema sharti ni kitu ambacho haupate kitu fulani, sharti kwanza itimizwe, sharti kitimizwa ndio unapata kitu fulani. Ama kidini, ashart ma yulzamu min adamihi al-adam, au ma yulzamu min adami ash-shart adami al-hukm, ni kitu ambacho kimelazimika kwamba ikiwa hakipo, hiyo sharti ikiwa haipo, basi hata kitendo hakipo, yani ibada haipo. Sharti ikikosekana katika jambo, basi hilo jambo ni kama halipo, kwa maana yake halipokelewi.
Kisha nyuma kuweka kwenye picha kila kitu tufahamu ni kwamba mfano wa sala na udhu. Udhu sio sala, sala ni kitu kingine na udhu kitu kingine, lakini udhu ni sharti ya sala. Sasa ikiwa utaswali sawa sawa, umetekeleza vitu vyote vya ndani ya sala, umeelekea kibla na kila kitu, lakini hauna udhu, hauna sala. Sasa ni katika sharti ya la ilaha illa Allah. Ndio maana ukiani sharti hizi ukizikosea, maana yake utakosa zile faida ya la ilaha illa Allah. Anakumbuka ndugu yangu Muislamu, tulizosema ziko nyingi faida ya la ilaha illa Allah. Namba moja, kwamba unakumbuka kama tulisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba mja wangu, ikiwa utakutana na mimi Mola wako au kunishirikisha kitu chochote, ukanijia uko na madhambi, riwaya nyingine upokezi mwingine, yamejaza mbingu na ardhi, au nyingine yako sawa na povu la bahari, basi Mwenyezi Mungu anasema nitakupokea na msamaha wa unakutana madhambi yako. Unaiona? Yaani kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko na la ilaha illa Allah, anaweka kumshirikisha. Umeona, yale masharti umeyachunga, kwamba Mwenyezi Mungu anakupokea na msamaha wa kupokea na madhambi yako. Ziko nyingi sana tulizisema, kwa sababu sina muda wa kuzirudia. Na pia kutimiza masharti ya la ilaha illa Allah na ni kitu ambacho kinakupelekea wewe kuwa miongoni mwa vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni muhimu kwa Muislamu kuchunga haya masharti. Ya kwanza tuliona, ya kwanza, sharti ya kwanza tuliona kwamba al-awwal al-ilmu bima'naha, yani lazima uwe na elimu na maana ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Lazima uwe na maana yake, ujue maana yake. Maana yake sio kwamba mimi nikisema ndiyo imetekelezwa. Tukisema ilmu, Mwenyezi Mungu anasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza mjue, ujue kwanza, uwe na maarifa kwamba yeye Allah hakuna apasaye kuabudiwa. Maana yake kuabudiwa ni kitu gani? Kwa kurudia hemo, kwamba ni kila kitu, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda au anakipenda na anakiridhia, ikiwa maneno au vitendo. Mithali Mwenyezi Mungu anakipenda au anavipenda na anaviridhia, ikiwa dhahiri au siri, basi hiyo ni ibada. Sasa fa'lam annahu la ilaha, yani ujue kwamba, yani kwanza ujue kwamba hakuna apasaye kuabudiwa, yani ibada kukusudiwa kiibada hakuna. Yani lazima ujue. Kama hautojua utajikuta umechukua ibada ukakusudia mtu mwingine ambayo haistahili ibada. Ndio maana fa'lam, kwanza ujue annahu, kwamba Mwenyezi Mungu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha, hakuna mola hapa, hakuna apasaye kukusudiwa kiibada. Na ibada, ndugu yangu Muislamu, ni kila jambo. Sio mimi nataka kwa kurudia hayo, msitaki unasawar au unaweka kwenye akili yako au kwenye macho yako kwamba ni swala tu. Yani yake ila ibada, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu anapenda, anaridhia, hilo lote ni ibada. Ukimuomba ni ibada, ukimpenda ni ibada, ukimtukuza ni ibada, kutii wazazi ni ibada, kuwa mume mwema ni ibada, kuwa mke mwema ni ibada, kuwa na watu kuwatendea wema ni ibada, tabia njema ni ibada, kusuluhisha ni ibada, zote ni ibada. Na kwa ufupi, qul inna salati, sema hakika sala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, au na kujitolea kwangu, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kifo changu, Lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, au Mola wa vilivyopo vyote. Yani maana yake ikiwa kwa ibada, kujitolea, kuchinja, kutoa, kuishi maisha, maana yake kutaraza, kwenda kutumika, kupata, kulala, kuamka, kunini, vyote na nini, mpaka siku unakufa na kufa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hapo unafanya ibada. Lakini inatosha tu? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la sharika la. Ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jambo la pili, usimkusudie mtu yoyote kitu chochote isipokuwa Allah peke yake. Hiyo fa'lam, ndio maana ujue annahu, kwamba yeye la ilaha, kuna pase kukusudiwa kiibada illa isipokuwa Allah. Akasema akishajua hivyo, uwe na elimu hivyo, na ibada yako umetekeleza hivyo, basi wastaghfir li dhanbika, na uombe msamaha wa dhambi zako walmu'minin. Yani hiyo kwanza ni elimu, yani ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani lazima uijue. Ndio utakuta wengine tutakuta tunasema tu maneno, vitendo vinatupeleka nafasi nyingine. Unasema kwamba huko kulia, vitendo vinaisha kushoto. Ni kwa sababu hatujui maana la ilaha illa Allah. Sasa maana yake ni kwamba ndugu yangu Muislamu, hii kujua hii la ilaha illa Allah, kuijua ni kwamba humkusudii mtu yeyote. Ndio maana tuliona kwamba, unakumbuka katika tulisema katika vitu vinne ambavyo alwala au tumekataa nafyu, maana la ilaha illa pako nafyu ithbat, yani kukana na kuthibitisha, kukana na kukataa pako mambo manne yale ni muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu ndiyo foundation au ndiyo foundation au ndiyo msingi wa nini? Wala ilaha illa Allah. Na moja, kukataa nini? Nafyul aliha, kukataa miungu. Vipi? Tulisema kumkusudia mtu, kitu, hali, kwamba huyo mtu au kitu au hali inaondoa nani? Madhara, au inakunufaisha na inaleta madhara kinyume na Mwenyezi Mungu, basi umejifanyia Mungu. Na hili anini? At-tawaghit. At-tawaghit ni kitu gani? Au at-taghut ni kitu ambacho kina abudiwa au mtu ambaye anaabudiwa na akakubali, au kachaguliwa katika mansibu ya kuabudiwa, yani kutendewa vitendo kama vya ibada na akavichukua na akakubali, basi huyu mtu amekuwa aliha. Namba moja, kwamba usiwe katika watu ambao kukimbilia kitu, mtu, hali, kwamba unataraji kwamba kuna madhara au kuna manufaa kinyume na Mwenyezi Mungu. Mwenye kunufaisha ni Mwenyezi Mungu, na mwenye kinga madhara ni Mwenyezi Mungu, na mwenye anaweza kuruhusu madhara ya kudhuru ni Mwenyezi Mungu. Kwanza namba moja, kata kabisa, kata na mkati kwamba katu katu haitowezekana kufanya hivi. Pili, usiwe mtu utatendewa vitendo vya kiibada, watu wanakuja wanakuinamia, wanakupa sifa za kimungu na wewe unachukua, basi ukikubali hivyo umekuwa taghut. Yaani ukatae kabisa huko. Tatu, usiwe nani wanasema andada. Andada ni kitu gani? Kwamba kuwekwa sawa, kuwa sawa, kufanya vitu viwe sawa na Mwenyezi Mungu. Usikubali watu kufanya hivyo, na usikubali usimkubalie mtu mwingine kumfanya hivyo, au kitu au hali. Maana yake sifa za Mwenyezi Mungu ni zake peke yake, majina ya Mwenyezi Mungu ni yake peke yake. Majina na sifa ya Mungu havimfai mtu yoyote kamwe, la malakul muqarrabu, sio malaika wa karibu, wala nabiyul mursal, wala mtume aliyetumwa yote yule. Hiyo umeweka sawa, kwa sababu kwa kumalizia, unakumbuka kama tulisema mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, masha Allahu wa shi'ta. Akaambia yani masha Allah, Mwenyezi Mungu kukupenda, Mwenyezi Mungu alikupenda na wewe. Akasema aj'altani lillahi nidda, unanifanya sawa kuwa mimi na Mungu. Mtume Muhammad akakasirika akamwambia hivyo. Kwa sababu gani? Akasema sema masha Allah. Umeona bana, masha Allah. Sasa ndio maana hujitenga na hizi lafzi hizi za kuwa tunasawazisha vitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano ndugu tunasema huko Marekani anambia eba you made my day, yani eba na wewe ndiye umefanya siku yangu leo imekamilika. Sheikh, itaqillah, hakuna mtu anafanya hivyo kwa Mwenyezi Mungu. Yani katika lafzi utajikuta kuwa unasawazisha nani? Mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hiyo hivyo tunajitenga mbali na kusawazisha kitu au kusawazishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kifupi, usichukue sifa ya Mwenyezi Mungu akubali mtu akakusifia kwayo. Hii na wala usikubali mtu akakupa majina ambayo ni ya Mwenyezi Mungu wewe ukayaitwa. Usikubali hivyo. Umeona? Ya nne, sifa ya nne ya kujitenga mbali na tunasema ni kwamba arbaba. Arbaba ni mtu gani? Ni mtu ambaye anakupa fatwa alafu ni hiyo fatwa kinyume na Mwenyezi Mungu, na wewe unajua, kisha ukaikamata. Manake ukiwa wewe kwa upande wako usitoe jibu kuhusu dini kama huna elimu, lazima uwe na elimu nayo. Kwa kujitenga mbali, kumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba al-hukamu thalatha, wa nini, wa mahakimu ni watatu. Maana yake watu wanachuoni wanaweza kuhukumu neema wa aina tatu. Mtu aliyejua ukweli na akasimama kwa ukweli akahukumu kwayo akausema, huyo ndio wa peponi. Wa pili ni mtu ambaye haujui ukweli, hana elimu nao, lakini akahukumu akapatia, tunasema huyo ni motoni. Na mwingine ambaye ndio falbillahi min dhalika, ana ujua ukweli alafu tena ukweli anajaji kibatili, huyo ni motoni. Maana yake hawa wawili ni motoni, mwingine wapi? Peponi. Maana yake hapo unajitenga mbali kabisa. Ikiwa haujui jibu lililokuwa zuri ambalo ni elimu kuliko kusoma vitabu na vitabu, kusema Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua, ukiwa haujui. Sio wazi kwamba nafikiria, nadhani, nikitizama kwa muono wangu, kwa fikra yangu, kwa yote mambo ukiyafanya tu kawapa mtu, unataka kuwa arbaba, ndugu yangu. Sasa unajitenga mbali na hivyo, hayo mambo manne. Sasa faalamu annahu, jua kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitenge kwanza na hayo. La ilaha illa Allah. Tuliona hiyo sharti ya kwanza, na tukaona sharti ya pili. Sharti ya pili maana yake tulisema al-yaqin al-munafi lishak, yani mtu kuwa na yaqini. Yaqini maana yake yani hauna dukuduku, hauna nini dukuduku, kwa kutokana nini, yani unakataa shaka, yani unakataa shaka, yani hauna dukuduku, unaamini, unakuwa na yakini, yani ilmu fika kwamba wewe unavyoamini la ilaha illa Allah hakuna nini, hakuna mushkila ndani yake. Na ndio maana ukumbuke kwamba imani ni kitu gani. Usiwe na shaka katika imani yako. Ukiwa una shaka katika imani yako, basi ujue uko na mushkila wa la ilaha illa Allah. Unakumbuka ndugu yangu Muislamu, kama tulivyozungumzia wakati ulipoisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqalat al-a'rabu amanna, Waarabu walikuja wakasema baada kusema tumekuwa waaminifu, tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume awaambie, qul lan tu'minu, sema hamjaamini, walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, mpaka imani itengize ingie ndani ya zenu. Sio kwamba walikuwa hawana imani, walikuwa na imani, basi tumemwamini Mwenyezi Mungu na waamini Mwenyezi Mungu, naam, lakini imani, umeona, basi iingie katika nyoyo zenu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akawatafsiria muaminifu ni nani, akasema innamal mu'minuna, hakika waaminifu. Wewe ukitaka kusema mimi ni mwaminifu, ukitaka kujua kama uko mwaminifu, innamal mu'minuna, hakika waaminifu, alladhina amanu, wale walioamini billahi, Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, Au waaminifu ni wale wanaoamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wale wanaamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini inakuwa ni imani hasa, yani unamwamini fika bila dukuduku, bila shaka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema thumma, kisha lam yartabu, hawakuwa na kusitasita, dukuduku, shaka shaka hakuna. Umeona? Yani ndio jambo la pili, yani sharti ya pili ya la ilaha illa Allah, usiwe na shaka ndani ya nini? Ndani ya imani yako ya la ilaha illa Allah. Maana yake usiwe na shaka ya kwamba hakuna aliha, hakuna taghuti, hakuna andada, hakuna arbaba, hakuna na yote huyo. Haya mambo anamkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, Allahu Samad. Yaani usiwe na shaka. Ndio maana anasema innamal mu'minuna, hakika waaminifu, alladhina, ni wale amanu billahi wa rasulihi, walimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Baada thumma madha, thumma lam yartabu, kisha wakuwa na nini? Na kusitasita wala dukuduku. Baada ya hapo wajahadu, na wakapigana. Wajahadu, wakajitahidi kwa njia yote hii, hali na mali. Sasa wajahadu tunajua ni jihadi. Sasa ni jihadi, sasa jihadi ni kupigana. Jihadi sio kupigana tu, jihadi kwa aina nyingi. Lakini miongoni mwa hizo jihadi kuna jihadi ya kwanza ambayo ni ngumu zaidi sana. Nayo ni ipi? Jihadu nafsi, kupigana na sheitani ndani ya nafsi yako, kwa sababu jihadi zote hazikubaliwi kama hii haiko sahihi. Kivipi? Lazima uwe na ikhlas. Na kuwa na ikhlas ni kwamba utapigana na jihadi na sheitani, na sheitani hakuwachi sekunde hata moja, 24/7 atakupiga vita masaa 24, siku 7 zote za wiki. Sheitani anakaa na kupiga vita, na hususan ikifika kwenye ikhlas, hususan kwenye ikhlas atakupiga vita kabla, atakupiga vita wakati unafanya hivyo, na atakupiga vita baada, yani atapiga. Sasa na wewe shetani ndio kama ni adu, fattakhidhuhu aduwa, mfanye adu, nawe mpige vita, usimwache, mkanyage mbakora shetani, usimwache, na hususan kwenye ikhlas usimwache, kwenye nia usimwache, usiache kitu hata kimoja bila kuwa na nia, ndugu yangu Muislamu. Sasa na shaka unaondoa. Wajahadu, jihadi ya kwanza ni yani jihadi nafsi. Alafu iko jihadi nyingine ambayo ni ngumu, sio kwa maana ya nini ni ngumu kama ile ya mwanzo ni ngumu kwa sababu lazima upigane na nafsi, shahawati na kila kitu. Hii nayo ni ngumu kwa sababu na maisha yako na mali na nini na wewe na wakati unakwenda bila kupigana kwenye vita. Zingine na kuweza kuwa kwa wazazi, zingine inakuwa na niko wa jamaa, jirani, nini, kupiga, yani vyote unavyopigana vyote ni jihadi. Wajahadu, kisha wakapigana bi amwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillah, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio waaminifu. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio waaminifu wa kweli, ndio wa kweli hao. Unaona bana? Sasa maana unaondoa shaka, kwa kuwa huyu mtu ondoa tu shaka. Ondoa nini? Shaka. Unaona mfano sometimes tunasema acha nijaribu kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajaribiwi kuomba ndugu yangu, ndio maana dua zetu hazipokelewi. Wewe unachukua, unakanyaga nia yako safi sana, ikhlasi pa, unamwomba Mwenyezi Mungu, dua inapokelewa. Unaona bana? Wewe ukiwa na imani tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutendea mambo yako. Uwe na imani, isiwe na shaka ndani yake. Na leo tunarukia kwa jambo la tatu. La tatu, alqabul lima iqtadathu hadhihi alkalima qalbihi wa lisanihi. Upokee, yani roho yako ipokee mambo ya la ilaha illa. Na tunaposema la ilaha illa, tunasema hapana mola.
Hapana mola, maana vitendo vyako umepokea kabisa. Hapana kuwa umejua elimu kwamba hakuna mtu apacho kushindwa kwa ibada ni yeye, na pia tena hauna dukuduku. Ni ya pili. Tatu, unapasha kukubali. Na kwa nini unapasha kukubali ya mambo ambayo yanatoka kwenye la ilaha illa, hayo mambo ya moyo la ilaha illa, kwa nini ukakubali? Sometimes ni magumu. Nakupa mfano, tukirudi kwetu Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda, unaweza kuta mfano mdogo katika mirathi, katika mume na mke, katika ndoa, katika familia, vitu vingi sana. Utakuta baadhi ikija kwa manufaa fulani hatukubali sharia ya Islam, hapo tunakwenda katika njia nyingine. Yaani sometimes wengi wetu tunasema usilete hiyo bana, hiyo hapana, leta nyingine bana. Wengine tunazifanya kwamba hatuioni, hataka hata kuizungumzia. Wengine tulifanya hata kama tumesahau hatuijui kabisa, na huku tunajua. Yaani hiyo maana yake inakuwa bado haujakubali sawa sawa, inakuwa bado hujakubali nini sawa sawa. Maana yake unakubali vipi? Ambapo wewe tu imehukumiwa la ilaha illa ikahukumu kwamba uko na haki, umeridhia na umekubali kabisa. Na wakati la ilaha illa hukumu kwamba hauna haki, umeridhia na unachukua kabisa. Hapo sasa unakuwa umefanya nini? Umekubali mambo ya kutokea katika nini? La ilaha illa Allah, na roho kwa roho yako na ulimi wako. Maana yake roho imekubali na imeridhia safi kabisa, kisha unayasema ndani ya roho kabisa, na vitendo vyako vinakuja vinahakikisha. Yani hivi vitu vitatu vikikutanikia kwamba wewe umeridhia, yani totally, wakati unafaidika, wakati wa faida, wakati wa hasara, wakati wa shida, wakati wa raha, wewe uko la ilaha illa Allah, hautoki ndani. Basi hiyo ndiyo sharti ya tatu, unakuwa umefanya nini? Umetimiza. Mfano, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia habari zilizokuwa kabla yetu. Baadhi utakuta tunapata matatizo, na sana sana mimi napenda kusema tuna matatizo ya sana sana hivi, tuna matatizo ya science, tuna matatizo sijui ya elimu nyingi nyingi. Kuna watu wa science, psychology, whatever, ziko nyingi sana, mwenyewe nimezijua vizuri kuliko hata mimi. Sasa hizo elimu sometime unakuta zinasema vitu, inatuonyesha watu vitu tunahitaji ni fact kwamba hii ni ukweli, ndio ukweli kabisa, alafu unakuta vinakwenda vinatofautiana na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia. Mfano mdogo, unakuta kuna elimu anakuambia kwamba mwanadamu mwanzo alikuwa hajui kuzungumza, alikuwa anaonyesha mpaka wakaanza sijui masaili, akaanza nini alphabet, akaanza kuzungumza. Nyingine alikuwa nani iko uchi, hajui nguo, akapata nguo. Unakuta vitu vinasema sema. Unaona, Muislamu ukikubali hivyo ujue kwamba umekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuumba Adam, alafu waallama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha majina ya kila kitu. Nani? Adam. Hakuna mtu kabla ya Adam. Ni Adam baba wetu wa kwanza alayhi salam. Kisha baada ya kumfundisha majina yote akamwambia nini? Akamnena kwa wale malaika, waulize, waambie, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqina. Anatamka, anazungumza na malaika. Kisha anakuja mtu wa hata sijui kama unaweza kuita kama ni psychology whatever vinakuita, vinaishaga na loji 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 huko. Sasa anakuambia bana, ilikuwa mtu wa kwanza silikuja kama hivi na hivi, hajui hivi, alikuwa azungumza. Wewe Mwenyezi Mungu anakuambia anazungumza, alafu unakwenda kumkubali huyu Mr. George anakuambia kwamba mtu wa kwanza alikuwa hazungumzi. Hapa umekwenda kinyume na nini, na sharti ya la ilaha illa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amekuambia ni habari hiyo kwa hakika. Ama ukiumbe mdhaifu kama yeye hajui hata kiko ndani ya tumbo lake, mpaka ndio kusema microscope.
Yeye ndio unakuja kumkubali kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unajua kumefanya makosa, unakuwa hujakubali. Wanakuambia mtu wa kwanza kuwa na nguo, na wanakuambia Adam alipokula falamma dhaqa shajara badat lahuma sawatuhuma. Umeona, falamma dhaqa, walipoonja lile tunda wakajikuta wako uchi. Maana walikuwa wamevaa, Mungu kamuumba akamvisha na nguo kavaa. Alipomwasi Mwenyezi Mungu ndio nguo ikaondoka, ka Adam akajiona iko uchi, na baada hapo alijiacha uchi. Mungu anakuambia akaanza kujifunika uchi wake na nini? Na majani. Maana yake anajua kuwa uchi sio vema, sio sifa ya mwanadamu. Umeona? Sasa wewe Mwenyezi Mungu anakuambia huyu wa kiume kaumbwa na ana nguo, na ilipotokea hali ya kuwa uchi alivaa, weka majani, kakosa nguo kaweka majani. Sasa wewe unakuja kukubali huyu mtu wa krokology anakuambia kwamba kiumbe wa kwanza alikuwa hana nguo, alikuwa hajui kutengeneza nguo, sijui nguo ya kwanza sijui toka nini. Haya mambo wanatoa wapi? Alafu ndugu zetu Muislamu tunakubali, tunakwenda hapo. Sheikh, ujue kwamba ukifanya hivyo, ujue kwamba kuamini kwako kwa la sharti la ilaha illa Allah, unapaswa kukubali habari za Mwenyezi Mungu alizotusimulia. Katika watu ambao walichukua usuli fiqhi, mimi nasikia katika watu, kwa sababu mimi sio miongoni mwao, watu walichukua usuli fiqhi wanakuambia khabar, sijui katika istimalu na nini maneno, kuna nini khabar wa insha, wanakuambia kuna khabar wa insha. Khabar ni kitu gani? Khabar, kuna khabar kitu na khabar kingine insha. Khabar ni kitu gani? Kwa sisi, kwa mimi na wewe ambao tujui Kiarabu, khabar wanakuambia ni kwamba ni maneno au habari ambayo inategemea kuwa ni kweli au uongo. Na insha ni kitu gani? Ni habari ambayo hauwezi kuhukumu kwamba ni ukweli au ni uongo. Umeona hizo habari? Sasa katika Qur'an, katika hii habari hii iko katika habari gani? Umeona basi habari ambazo zinatokea katika Qur'an ziko katika habari gani? Hii habari hii imegawanyika makundi matatu, ndugu yangu. Kundi la kwanza ni kundi ambao wanasema ma la yuhtamalu ala alkadhib, ambapo hakuna kwa uongo utakuwa ndani yake, hakuna possibility, hakuna uwezekano au upenyo au nafasi au chumba kidogo cha kuweza kuwa panaweza kuwa pako uongo. Qur'ani 100% hakuna uongo. Ukisha kuwa na imani hiyo, sasa ukijikuta kwamba unasema kwa ulimi kwamba hakuna uongo ndani ya Qur'ani, lakini huku unakubali kwamba Adamu alikuwa yuko uchi, kwamba alikuwa hajui kutengeneza nguo, kiumbe wa kwanza alikuwa hazungumzi, hapo sasa wewe umefanya makosa, unafanya violation, una violate, unafanya violation, una violate masharti ya la ilaha illa Allah. Nyingine, sisi wote siku hizi tumesha kwamba wanakuambia eat healthy, chakula kiafya, kiafya. Anakuambia red meat bad, nyama nyekundu hana, usile, kila unhealthy. So unamkuta mtu Muislamu, ya subhanallah, umempelekea chakula kimo nyama, kama bwana nakula kiafya shekhe, nakula kiafya, niletee majani majani hivi, jina karoti karoti hivi, na vitu gani vitu gani vya majani majani, nyasi nyasi tu, eti ndio nakula healthy. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba kwa leo tumekuhalalisheni ambazo vitu vilikuwa vizuri. Kama ni vizuri. Alafu huyu bwana Mr. Doctor, Mr. Nice, I don't know kama na mtu gani huyu, anakuja kukuambia kwamba sio healthy, na wewe unasema sio healthy. Yaani kama vile Mwenyezi Mungu nakusikia sana, umesema kweli ni healthy, lakini hold just a minute, wait. Mimi naona kwamba sio healthy, ili na jambo hili kidogo na kwenda hii fast ya vegetable. Sheikh, ndugu yangu, watu wanatafuta kutugeuza tuwe wa Buddha, tuwe wa Hindu kwa njia fupi, njia moja au nyingine.
mpaka tumekuta tumetupa imani zetu. Mtu anasema kwa Muislamu hauna imani. Ukikubali hivyo ndugu yangu Muislamu, ujue kama uko unafanya violation wala ilaha illa Allah, kwa sababu ni mujibu wetu kukubali kila habari inayokuja ndani ya Qur'ani. Hakuna habari iliyokuwa ya ukweli zaidi ya hiyo, hamna. Sasa katika sharti kwanza ni kabuli, kukubali hizi vitu ambacho kimekuja kimetoka ndani ya Qur'ani, la ilaha illa Allah, ambayo la ilaha illa Allah unakuta kuna nini? La ilaha illa Muhammad Rasulullah. Tuna kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuna hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi vyote ni vitu vimetoka huko kwenye Qur'ani, kwenye hadithi au ijma' ulama, au imekuja katika qiyas wa ulama, tunakubali wakaleta kuleta, alafu kampitisha Mr. Judge juu ya hayo, unafanya violation ya la ilaha illa Allah ndugu yako. Ujue kwamba unavunja pengo la ufunguo kufungua pepo. No. Sasa na Qur'ani tena sio akhbari tu, ina hukumu, zile hukumu pako hukumu nazo, maana kuna habari zilizokuwa kabla yetu, kuna sasa hukumu za kutuhukumu kati yetu. Lazima uzikubali shekhe, uzikubali kiimani, roho yako na ulimi wako na viungo vyako. Unakumbuka kisa kitu maarufu, mnafiki mmoja alikuwa yuko na ikhtilafu na Muislamu, alikuwa na ikhtilafu na Myahudi. Sasa akasema lazima tupate yani mtu wa kutuhukumu kati yetu. Ule Myahudi anambia tuende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule mnafiki anaanza kupeleka wanafiki wenzake. Mwisho akaona tuende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda. Walipofika kule Mtume Muhammad sasa akahukumu kwamba haki ni ya nani? Haki ni ya huyo Myahudi. Unaona bwana? Ilipohukumiwa hivyo akatoka hakuridhia na hukumu. Subhanallah, astaghfirullah, hakuridhia hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda asema twende kwa Abubakar. Wakaenda kwa Abubakar radhiallahu anhu. Kufika kwa Abubakar radhiallahu anhu ikawa vipi? Abubakar kama ametoka kwa Mtume, naam. Kisha kama kuja kwangu, sawa. Sasa mimi hukumu ni ile ya hukumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakuridhika, wakasema twende kwa Umar. Wakikwenda kwa Umar, Umar kama nimekuwa kwa Mtume, na mkatoka kwa Abubakar, na sasa ndio mnakuja kwangu mimi, na hii story inasema kwamba Umar aliingia ndani, ingia na kaja na upanga, kimbiza mmoja akamkanyaga mwingine, ndio hivyo tena. Aliporudi kwamba inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuridhia kwamba Umar alivyo handle, kwa sababu alikuwa yuko raha. Lakini Mwenyezi Mungu akashusha aya kwamba hawatakuwa waaminifu mpaka pale watapokuwa na tofauti. Umeona bana, watapokuwa na nini? Na tofauti, kisha wachukue hukumu kutoka kwako, na ukitoa hukumu basi waikubali bila kuwa kuna vitu kusitasita ndani yake. Umeona? Alafu tena kuna nani hii, yani ambavyo yani ya habari ya mambo yatakayokuja siku ya Kiyama, shekhe, unapaswa kuyakubali. Mpaka mtu anakuambia eti Masihi Dajjali ni nchi. Sheikh Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ni miongoni mwa watoto wa Adam. Sasa Sheikh, hapo unachukua kama vile mtume alivyosema, sio kwa sababu ya falsafa nyingi, mtu amesoma na doktora nyingi, ana ndevu ndefu na nyeupe nyingi, anakuja na kuambia kwamba Masihi Dajjali itakuwa ni nchi, wewe unakubali. Masihi Dajjali itakuwa ni nchi, unakuwa unakubali. Alafu unaacha nini maneno ya Sadiqul Amin, Sadiqul Masduq sallallahu alayhi wasallam. Umeona basi, hii utakuwa na penyewe unafanya violation. Habari za tuliambiwa zitakuja, unazikubali. Kiyama unakikubali bila kuwa kusema huenda kiama kinaweza kikaja na kikuli kikija, maana naomba Mwenyezi Mungu labda anisaidia mimi. So huenda wewe kiama kitakuja, unakuwa na imani kabisa sababu kinakuja. Umeona, na tutafufuliwa. Kama tukifufuliwa ni hatari, utafufuliwa. Kama huo moto, moto upo. Hiyo pepo nayo kama pepo ipo, unakuwa na imani hiyo 100%, hakuna kuteketeka. Yaani unakubali kabisa 100%. Ukishafanya hivyo basi umetekeleza sharti ya tatu. Na ndugu yangu, sasa Kwanza habari zilizotokea zimeambiwa ndani ya Qur'an ziko sahihi. Sometimes unakuwa unasoma habari, tunakuona mtu anakwenda anasikia habari za sijui mabiblia sijui mania, kwamba mbona sasa Biblia bwana inatofautisha na Qur'an? Wewe Sheikh, Biblia imetoka kwa Mr. Joseph, kwa Mr. nani? Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khaliqul akwani. Usitikisike wala usitetereke kwa habari ya wanapadiri, habari ya bana Bible, habari ya dakta, habari ya John Dio wa nani, wote hapana kabisa. Wewe usitetereke, wewe usimama kidete na imani iliyokuwa thabiti na kukubali moyo mkunjufu kwa moyo wako na ulimi wako na vitendo vyako kwamba habari za mausiku ndani ya Qur'ani zote umezikubali ni za ukweli, na hukumu ambayo iko Qur'ani wewe umeridhia na uridhii hukumu nyingine isipokuwa hiyo, na ambapo yatakayotokea habari imekuja na siku ya kiyama na vitakavyotokia unavikubali na unakuwa unataraji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweka katika watu ambao aliwataja watakuwa vitu vyema, na uwe na ushahidi hivyo umetulia, alhamdulillah, hapo umetimiza sharti ya tatu. La sivyo ujue kwamba jino la tatu la ufunguo ni kwamba unafanya nini? Unalivunja. Kisha sharti ya nne, al-inqiyad lima dallat alayh. Al-inqiyad kuwa mnyenyekevu. Kuwa nini? Mnyenyekevu. Sasa umekubali bwana, sasa unakubali na unyenyekevu. Ukisema kwamba kukubali na unyenyekevu, maana yake kwanza, namba moja, ujijue kwamba wewe ni abd, wewe ni mja, mtumwa wa Mungu. Kuna wengine tukisema neno kama mimi ni mtumwa wa Mungu, unafikiri utakiwa kuna udhalili, utakuwa umejidhalili. Ndio wewe uko mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Wewe, mimi, nani, sote tu watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuchukua amri ya Mwenyezi Mungu, kwanza ichukue kwamba wewe ni mtumwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfalme wako. Ukichukua amri hizo, basi umechukua vizuri. Al-inqiyadu lima dallat alayhi, unyenyekevu. Hautachukua unyenyekevu mpaka uchukue unyenyekevu na wewe uko dhalili kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwani uko dhalili? Hauoni kwamba nani hii kichwa kikikuuma mwili wote umekaa? Hauoni kwamba jicho likikuuma mwili wote unanena watakuwa na hoya viendeki? Hauoni kwamba ukiumwa homa unalala chini kazi zinasimama? Hauoni kwamba nyoka kikula unalala chini mwanaume mzima kwa hewa? Au yani hauoni? Wewe ni mdhalili, mimi mdhalili, mtumwa, la haula wala quwwa, hakuna nguvu wala mtetereko wala haraka yoyote ile. Sasa ndio unachukua amri hivyo kwa hali yako, ujijue wewe. Ndio maana kabarikiwa mtu kajua kwamba yeye ni mtumwa wa Mungu. Na mtu amepata hilika, amehilikika, kahilikika kwamba yeye mtu ambaye amejiona kwamba yeye ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akikuinua daraja, alhamdulillah. Na ndio maana watu peponi watasema nini? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambayo katurithisha ardhi, na kisha kafanya nini? Akatujalia miongoni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishajua kutaka unyenyekevu kwa vile la ilaha illa Allah imeashiria, zile amri, zile habari, zile umevichukua kwa unyenyekevu kwamba wewe ni mtumwa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utakuwa umechukua inavyostahili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika surati Zumar aya ya 54, surati Zumar, ambayo ni sura ya 39 aya ya 54. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 54, anasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, kwamba na rejeeni, rejeeni kwa Mola wenu mlezi, rejeeni ila rabbikum, rabbikum yani Mola wenu, Mola mlezi, wa aslimu lahu, na mjisalimishe kwake, min qabli an yatiyakum al'adhabu thumma la tunsarun, kabla adhabu haijakujieni kisha hamtonusuriwa. Maana yake anibu, kurejea, anaba, unarejea na udhalili. Ila rabbikum, kwa nini ilitumika rabb? So anibu ila Allah, kwa sababu rabb ndio inakukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal ata ala al-insan hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Je, mwanadamu habari imekuja kwake ambapo hapo milele hakuwa kitu, hapo muda mrefu kabla huko hakuwa ni kitu cha kutajwa, hana hata athari wala historia wala kitu, ambayo kakuumba mwanzo hauna history, hauna athari, hauna nini, wala mtaku shay'a. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Baqara, kaifa takfuruna billah, kaifa, na namna gani inamkinika, yani kwa njia ipi au ukweli upi, ruhusa gani? Kaifa takfuruna, inakupa wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa, yani vipi yani? Maana havingiliki, haimkiniki. Wewe mwanadamu umeumbwa mwanzo kwa hauko kitu. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, hamna kitu. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, vipi inamkinika namna gani mnamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kuntum amwata, mlikuwa hampo, tufilia mbali kabisa. Thumma yuhyikum, kisha kakuumbeni. Kakuumbeni vipi? Alikuumbeni kwanza, khalaqakum min turabin, muudongo. Na tazama hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaujalia udongo aliyekuumba ndani yake, kaweka chini ya nyayo zako. Tazama ulivyokuwa tulivyokuwa dhalili, kwamba kitu chochote kiko chini ya miguu ni dhalili. Tunakwetu ni katika nini, ulimwengu mzima ni dhalili. Mtu akikwambia rumusi ile wenge vyanze, maana yake wewe ni mdhalili kabisa. Wewe chini ya nyayo zangu, maana yake mdhalili. Na Mkiarabu kama ukisema mdhalili, mtoto wa kiato, udhalili. Sheikh, tazama hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya kwa watu Waislamu kukumbuka. Khalaqakum min turabin, na uchafu ukienda ukikuvulia kwenye nguo unasafisha shekhe, uchafu. Ukienda kwa ndugu yako kuna udongo, wewe vipi ulikuwa unafanya nini? Mbona udongo uchafu uchafu, unakuja mbele ya watu mchafu chafu, udongo. Sasa alafu ndio tunakuja kidogo tunaanza kujinyanyua, tunasahau tulikotoka shekhe. Ndio maana tunakwambia wa anibu ila rabbikum. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Udongo tumekuumba kutoka udongo, tunakula kutoka mudongo. Kisha katumba katika maji, min nutfa, ili nutfa inatoka nini? Mudongo. Kula mudongo, kunywa mudongo, kuvaa mudongo, kulala udongo, kila kitu udongo, na wewe udongo.
Mwenyezi Mungu anakuambia sasa utakufa na unarudia wapi? Kwenye udongo. Umeona shekhe? Maji. Uweze kukutana na mtu unayo utakimbia. Ni aibu. Ukitoka tu kuna penyemeka ukia hapo unasema kwamba unarudi chooni kwenda kusafisha. Umeona shekhe? Udhalili, udhalili baada udhalili. Alafu sio hivyo. Ana wa anta maraina majra al-bawl marratayn, tumepita njia ya mkojo mara mbili shekhe. Mara moja tunapotoka kwa baba na mara pili tunatoka kwa mama tunakuja duniani shekhe. Sasa kupita uchafu ndio tunatoka. Tunatoka wachafu tena uchi ndio tunavishwa. Waanibu ila rabbikum. Sasa maana wewe mdhalili, rudi kwa Mola wako kwa hali kwa mdhalili, kwa sababu mdhalili wewe ndio vile huko. Ila rabbikum, kwa Mola wenu ambayo alladhi yatawalla umurakum, ambaye anakutawalia mambo yako yote. Huwa al-khaliq, mwenye muumbaji, alafu huwa al-malik, ndio mwenye kumiliki wewe na vitu vyote amekupa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata thumma ahyaakum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'un. Wa anibu ila rabbikum. Hii sharti kwamba kukubali hii Mwenyezi Mungu anatuambia kurudia kwa Mola wetu kwamba kuwa tu watiifu ila rabbikum, kisha wa aslimu lahu, yani wa aslimu lahu, msalimisheni mambo yenu yote kwake. Maana unasalimisha, salimu amri, salimisha yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye amekuumba, ndiyo mgawaji wa riziki, ndiyo unani maisha yako, na ndiyo vyote mpaka kuna kufa. Sasa na amali zako, tenda amali fikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, min qabli an yatiyakum al'adhabu, kabla adhabu haijakuijieni. Adhabu gani yumizayo? Kuna ya kaburini, kuna adhabu ya kifo, kuna adhabu ya siku ya Kiyama. Zote hizo ni adhabu, na adhabu hapo inakusudia akhera hiyo. Thumma la tunsarun, itakuwa hakuna nusra. Ukivunja masharti ya la ilaha illa Allah inakuja adhabu kali, au utakuwa na nusura. Lakini nusra yako, chunga meno ya la ilaha illa Allah, masharuti ya la ilaha illa Allah, chunga chunga sana ndugu yangu Muislamu. Unaona, ndiyo maana hii sharti ya nne, al-inqiyad lahu lima dallat alayhi, yani kuwa mnyenyekevu kwa yale ambayo yameashiriwa au yani la ilaha illa katuletea, yani unachukua kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa kujiona, sio kwa wala sio kwa hapana, kwa unyenyekevu kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndiyo sharti ya ngapi? Ya nne. Kwa kumalizia hizi sharti nne, ndugu yangu Muislamu, nakumbusha kwanza mimi mwenyewe, nakukumbusha na wewe ndugu yangu Muislamu, ndio kwamba matarajio yetu mimi na wewe ni la ilaha illa Allah, vitendo vyetu kukubaliwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah, makafiri vitendo vyake kutokubaliwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Sasa ndugu yangu Muislamu, ambao nakujua wewe, alhamdulillah, huenda Mwenyezi Mungu amekujalia uko mbora zaidi yangu, na hasa Mwenyezi Mungu sisi yote inshallah atujalie tuwe miongoni mwa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na atujalie tuwe miongoni mwa wale wanachunga masharti la ilaha illa Allah. Ndio maana Mtume alikuwa akiomba kila siku anasema, ya muqallib alqulub wal absar thabbit qulubana ala dinik, ewe mwenye kuchenja nyoyo, kubadilisha nyoyo na mitazamo na macho na vyote hivyo, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweze kuthibitisha nafsi zetu wapi? Kwenye Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazibadilisha nafsi anavyotaka. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka, namalizia kwa kwanza, fahalam annahu, jua kwanza kuwa na elimu ya la ilaha illa Allah, Na kuwa na elimu la ilaha illa Allah sio vigumu sana. Kwanza ujue fika kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa na ibada yoyote ile, mapenzi nini, yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndiye peke yake. Hakuna mwenye kudhuru, hakuna mwenye kunufaisha, hakuna mwenye hukumu iliyokuwa bora isipokuwa ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwanza wa hiyo. Pili, ondoa shaka, usiwe na shaka hata kidogo dogo, hapana kabisa. Hatuwe na yakini, na yakini yani kwamba ndiyo Mwenyezi Mungu aliyozungumza hayo ndiyo yenyewe, ndiyo ya kweli, na kila mwenye anazungumza au analeta au anafundisha mambo kinyume na Allah au mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hivyo vitu ni batil. Hata vikisikilika vina ushahidi milioni na milioni, ni batil, bado ni batil tu. Namba nne, chukue na unyenyekevu. Chukue na nini? Unyenyekevu. Tunyenyekee kwa Mola wetu kwa yale yote ambayo tumefikishiwa na la ilaha illallah, tuyachukue na unyenyekevu na kuchukua na kuwa na kuchukua kwa na kuchukua kwa wema, kisha pia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu ahlu saada, watu ambao watakuwa na maisha mema, mwisho mema, amali njema na makazi mema. Allahumma amin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma amin. Naam Sheikh Gaza.
Naam Sheikh, shukran. Shukran kwa naam.
Barakallahu fik.
Basi tafungua line zote, kama kuna yote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa kuuliza. Naam, yote maswali anakaribishwa, line wazi.
Tulikuwa tunaomba mwenye hana swali Sheikh anakuwa anakaa kwenye mute. Kama ukiwa na swali ndio unafungua na hii line, mwenye hana swali au uko kwenye mute.
Ndiyo.
Naam Sheikh.
Naam Sheikh wangu.
Na nasubiri swali inshallah likiwa lipo, ikiwa halipo ndio
Ya, ni hivyo, ni kweli. Maswali laini ziko wazi, laini zote ziko wazi isipokuwa laini mbili ambazo nimefunga, naona kama wako busy kidogo. Kwa hiyo inshallah wengine wanaweza kauliza maswali. Naam. Na labda watu wamefahamu, alhamdulillah.
Allah. Na ikiwa hakuna swali mimi line liko wazi, hata mimi niulize swali inshallah.
Hapo karibu.
Inshallah. Swali mimi nauliza ni kwamba alwala walbara inatoka katika tunaipata katika maneno gani insha Allah? Ndio swali nauliza.
Unauliza alwala walbara inatoka katika maneno gani?
Tunapata katika maneno gani? Naam.
Maneno gani? Naam. Nafikiri wasikilizaji, ndugu zangu ambao wako kwenye line, mmesha msikiliza shekhe swali lake. Kwa hiyo karibuni, hebu nifungue line zingine, naona kama watakuwa bado au wako busy sana.
Halo ndugu zangu, niko kwenye line huko jamaa, tunazungumza sasa. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Sheikh, lakini kuna nyoko kulaini au hakuna?
Naam, wapo kwenye line.
Sasa ndugu zangu, mashekhe zangu, kaka zangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fikum, hayakumullah. Nimeuliza swali kwa sababu hakuna swali, nimeuliza swali nasema hivi, ili neno alwala walbarra, alwala maana yake utiifu, albarra na kujitakasa kutoka na, imetoka katika maneno gani au tunayapata kutoka katika maneno gani? Ndugu zangu,
Wanakusikia Sheikh, wanakusikia.
kaka, labda maana kile alikufahamika tangu nilirudie basi kidogo.
La.
Alwala walbarra ni maneno ambayo yanatoka katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yani alwala maana yake utiifu, na huo utiifu unakuwa na utiifu kwa nani hasa? Na utiifu unakuwa uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Au unaweza kusema kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallam, hadithi inasema ad-dinu nasiha, dini ni nasaha, lakini nasaha maana yake pale utiifu. Aliposema wakauliza qila liman, wakauliza ni nani kwa nani, wakasema utiifu lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, utiifu wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa likitabihi, kuwa na utiifu kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa lirasulihi, na kuwa na utiifu katika yani maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wake sallallahu alaihi wasallam, wa lia'immati almuslimina, na kwa wanachuoni wetu lazima tuwe na utiifu, wa lia'immati wa ammatihim, na Waislamu kwa ujumla. Sasa hili neno alwala inakuwa ni utiifu ambao umekuja unatoka katika illa Allah, yani wote hao wako kwa ajili lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu utiifu. Umeona, kumtii Mwenyezi Mungu, unamtii mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema, wanachuoni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kasema, na ushahidi uko wapi? Atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Umeona, huo ndio albarra, maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii albarra, kujitakasa, kujitukuza kutoka hivi, kukata uhusiano kabisa, katu katu, inatoka wapi? Inatoka katika la ilaha, hakuna mola, hakuna ambaye anapaswa kusudiwa kiibada isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Sasa hakuna, ndio unakataa kwamba hakuna miungu, hakuna kuabudiwa, hakuna kuwekwa sana Mungu, hakuna kusema neno yako kinyume na Mwenyezi Mungu. Hapo ndio inakuwa albarra. Sasa inakuwa inatoka katika neno, katika Kiarabu wanasema nafyun wa ithbat, nafyun wa ithbat. La ilaha nafyun, maana yake kukataa, illa Allah ithbat, maana yake kuthibitisha. Unathibitisha kwamba utiifu, ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ama mwingine unakataa, hakuna utiifu kwa mtu yoyote yule, atakuwa kinyume na nani? Ikiwa ni ibada kinyume na Mwenyezi Mungu, hapana. Ikiwa ni amri kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu, hapana. Ikiwa ni habari kinyume na habari ya Mwenyezi Mungu, hapana. Hii ndio tunaita nini? Albarra, unajitakasa kwa insha Allah. So, sindika tumeelewana hapo au vipi?
Nafikiri tumeelewa wote kabisa, alhamdulillah, kwa kuweka hilo jambo, hilo swali lako wazi kabisa. Na kama yote ambaye akuelewa bila shaka tufahamishe, amfahamishe Sheikh bado angali kwenye line pate kumwekea wazi.
Insha Allah.
Naam.
Ya Allah, tunamalizia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ilmu ya kutunufaa ya kunufaisha, na Mwenyezi Mungu atunufaisha na ilmu ambayo imetufundisha, na Mwenyezi Mungu ajalie ilmu iwe siku ya Kiyama ni kwa ajili yetu, sio juu yetu. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujumuishe sisi na wake zetu na watoto zetu, baba zetu, mama zetu, familia zetu na jamaa zetu na Waislamu wote, atujalie tu katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie tu miongoni mwa wale ambao aliwaandalia ni maghfira, msamaha na malipo yalikuwa makubwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna swali?
Hakuna. Nilikuwa tunashika.